Taja jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Maiki unaiweka mbali kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nestor Geria. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametenda. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mchungaji aliomba kwa ajili ya mke wangu. Aliomba kwa ajili ya mke wangu akasema mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ndani ya mchungaji kwa matendo makuu ambayo ametenda, kwa sababu majira yale yale ambayo mchungaji alitamka kwa mke wangu kwamba utapakata mtoto mwakani majira kama haya, ndivyo hivyo ilivyokuwa.
Bwana asifiwe. Kama mnakumbuka, tulikuwa tuna somo ambalo linasema safari ya Mungu ndani ya nani? Ndani ya mwanamke. Elisha akafika mahali akauliza tumfanyie nini? Wakasema hana nini? Hana mtoto. Mama kwa sababu umri ulikuwa umeenda, akasema usinidanganye mtumishi wa Mungu. Akaambia hapana. Elisha akurudia mara mbili, alimwambia nimeshasema mwakani kama hivi utapakata nini? Haijalishi wewe ni mzee. Lakini ilipofika kipindi na muda, yule mama akapakata nini? Mtoto kwa tarehe zile zile. Na Elisha anakimbiliwa, anapelekewa mtoto kwa tarehe nyingine. Unajua ni kwa sababu gani? Hakushukuru wakati alipata yule mtoto. Ndio maana alikufa. Elisha akaja akamfufua mara ya ngapi? Mara ya pili. Hakushukuru. Karibu kaka.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametenda. Sifa, heshima na utukufu namrudishia shujaa msalaba Kristo Yesu.
Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu mpe mama tuone na yeye anatuambiaje. Pakate mtoto basi. Hivi anamshaka kweli au? Maana kuna vijana wanaogopa watoto. Mgeuzie kwenye kamera. Ni watu wasiseme labda sio mtoto. Geuza, geuka kidogo. Sawa? Angalia hapo, angalia hapo. Hapo, hapo. Haya, mama tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto mtamu eh? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juliet. Namshukuru Mungu nimefika tena hapa siku ya leo. Nilikuja hapa mwaka 2016. Nilikuwa naumwa tumbo muda mrefu. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa maombi ya mtumishi na mama waliniombea kwa muda mrefu. Nilipokea uponyaji wa tumbo, maana nilienda hospitali sana, kuzunguka sana, sikupona, lakini kwa maombi Mungu aliniponya.
Pokea na wewe ukapona. Sema na mimi napokea.
Baada ya hapo nikawa na uhitaji wa mume kwa muda mrefu, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, ukinitendea kunipa mume, nitakutumikia kwa njia ya uimbaji. Mungu aliponipa mume, nikatimiza nadhiri yangu.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Baada ya hapo tena Mungu aliponipa mume, baadaye akaja akanipa biashara yangu. Sasa hivi namiliki biashara yangu mwenyewe. Namshukuru Mungu amenipa mtaji kupitia madhabahu. Mungu ameniwezesha, mtaji wangu uko vizuri.
Amen. Hebu mnyoshee mkono, wanyoshee mikono, waombee sasa. Ndio, waombee baraka. Baba, katika jina la Yesu, uweza wako na kwa ajili ya nguvu yako pia, neema yako Baba ikapate kuwafunika katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nguvu mpya, asante kwa ajili ya uweza pia. Asante kwa ajili ya hicho ulichokifanya Mungu, katendee na wamama wengine waliokuwa mahali hapa, nao wakapokea watoto kwa majira haya haya, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu mshangilie.